Naam, tukielekea katika taarifa nyingine ni kwamba Pauline Njoki ni mwanamke ambaye anatamani kujua chanzo cha kifo cha wanawe wanne aliojifungua siku 4 zilizopita. Kutoka nyumbani kwake, Pauline ameelezea jinsi alivyowapeleka pacha hao katika hospitali ya wilaya ya Kiambu Jumatano usiku, lakini wakafariki siku iliyofuatia. Hata hivyo, hospitali hiyo ya Kiambu imesisitiza kuwa watoto hao walizaliwa na matatizo, kwani Pauline alijifungua kabla ya miezi 9 kutumika. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Pauline Njoki anafanya ucheshi na mwanawe Alice katika nyumba yao katika kaunti ya Kiambu. Hata hivyo, moyoni Pauline ana uchungu wa kupoteza wanawe wengine, pacha wanne aliojifungua Jumatano nao kufariki saa chache baadaye.
Nikapata mmoja, watatu nikapata Kiambu, na wote walikuwa sawa.
Pauline anasema aliwapeleka hospitali ya wilaya ya Kiambu usiku huo baada ya kuona hali ya mmoja haikuwa sawa.
Ako kalikuwa kadogo, lakini hata ako kalikuwa na kilo 1.
Hata hivyo, aliarifiwa mwendo wa saa 7 mchana siku iliyofuatia kuwa wanawe walikuwa wameaga.
Kitu saa 3 nikaambiwa nikaona watoto, nikapata wakinyonya mikono. Kitu saa 7 tena nikaitwa, nikasikia wakisema stima imepotea, na ndio nilipata watoto hakuna.
Hapo jana Pauline alionyesha stakabadhi za hospitali zilizoidhinisha kuwa alienda kliniki kabla ya kujifungua. Lakini daktari mkuu katika hospitali hii amesema kuwa Pauline hakuwa akienda kliniki kama inavyostahili kwa mwanamke mjamzito na huenda ndiyo chanzo cha masaibu yake. Aidha, watoto hao walizaliwa baada ya miezi 8 badala ya 9 kama inavyostahili.
Nilienda kliniki mara moja, ya pili nikaambiwa niende nipigwe scan. Ikuwa hiyo sasa kwenda hiyo scan ndio nilishikika nikiwa kwa nyumba.
Jamaa wa Pauline pia wanadai hospitali haijawapa maelezo kamili ya kilichotokea, huku hospitali ikisema uchunguzi umeanzishwa kufuatia kisa hicho licha ya kuwa imekana kuhusika. Pauline Njoki ana watoto wengine wanne na japo anakubali kuwa alienda kliniki mara mbili tu kabla ya kujifungua, ombi lake ni kujua kiini cha kifo cha wanawe. Mashirima Kapombe, KTN